Yao. Twende DJ. Alafu tuwaone wageni wetu nao. Tunataka tugae vitu kwa hesabu babu, wageni wanakirimiwa wewe. DJ, twende tumpeleke mama na ndugu zake. Twende. Huyo ndo mama yake Jamile. Na ndugu zake. Ukiwa ndugu wa upande wa mwanaume naomba usimame tucheze na mama. Hii haina baba haina mama jamani, wote ndugu wa mama Jamile, inatakiwa tuingie tucheze na bibi yetu. Hii ni sherehe ya harusi. Ukubali ukatae.
DJ umeoa? We DJ, nakuuliza we mtoto umeoa? Sasa mbona umewekea umaskini wangu? Eh? Yule mama ukamwekea mikashikashi. Inakuwaje? Hauna ogopa? Anasema anawasifia hata kama umaskini wake hajaweza kudhalilika yeye mpaka akafikia akaolewa. Kweli nyinyi? Itakuwa DJ mnamjua. Twende DJ tuwatoe. Wazazi wanasema umaskini wao haujawatahayarusha kabisa, karukaruka. Kajitunza mpaka mambo yamekwenda, inatia raha DJ. Ukiona hivyo kuna mmoja akamwona DJ naye anatamba.
Tanyamaza kusema
Inatia raha wageni zetu.
na tusijiweki nyuma,
Turudi kwenye nafasi zetu wageni wetu, turudi kwenye nafasi.
Iko siku nitawini, tanyamaza kusema
Hatari kabisa. Inapendeza kabisa. Hatari hatari kabisa. Alafu DJ japo yote umefanya, lakini katika ile kundi la wako kuna mmoja na makashikashi alikuwa anataka ile nyimbo.